Huyu kijana hapa mi sitaki kumuona, mwambie aondoke.
Vivian shitake niondoke tamu yako. Oh Viviano. Oh Viviano. Ai oh Viviano. Ai mama. Oh Viviano. Oh Viviano. Mama we. Ai Viviano. Kwa utamu huu, kwa utamu huu, kwa kweli mimi siko tayari kuruhusu huyu kijana aondoke. Kama ataondoka basi nitaondoka naye.
Unaongea nini we mke wangu?
Nitaondoka naye huyu.
Sasa unaondoka naye kwenda wapi?
Kokote pale chobingo. Sasa mnatoa macho mnashangaa nini nyie? Mimi na huyu kaka ni kishundu kwa kishundu. Kama mtamfukuza aondoke hapa ndani, na mimi wallahi nawaambia, nawaapia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naondoka.
Ah, mama usifanye hivyo, usiapie hivyo bana mama.
Sasa unataka niapieje kwa mfano? Unataka niapieje? Nimeapia hivyo ili mjue kabisa kwamba nipo serious na ninachokisema. Narudia tena, wallahi lazim na masahafu ya Mtume, huyu kaka mkimfukuza hapa ndani na mimi naondoka, naambatana naye.
Mke wangu, unataka kutelekeza familia, unataka kuvunja ndoa yako, eti kisa kwa sababu ya mpuzi mmoja tu? Chizi huyu, kichaa huyu, huyu si mpuuzi kupitiliza huyu, mchawi mkubwa huyu kijana. Eti kwa sababu tu kakuimbia Viviani. Viviani wewe ndio inakuchanganya kwa namna gani mke wangu unataka kuacha familia? Hebu acha upuuzi wa namna hiyo bwana we.
Vivian, ai mama, Vivian.
Dogo kausha, huo wimbo sitaki tena kuusikia kwenye nyumba yangu. Wimbo unataka kunivunjia ndoa.
Comrade, hebu acha makashiriko basi. Don't complain with me. Mke wako mwenyewe ndo kaelewa show. Mimi sina makosa kwa sababu mimi nilikuwa naimba zangu Vivian, mke wako akaielewa, ni vibe likaendana naye basi akaikubali, ndo akanikubali na mimi. Show sio mimi, ni demu wako.
We dogo wewe. Funga domo lako hilo kama kikatanya cha nyumbu. Mke wangu mimi sio demu, umesikia?
Mume wangu jamani, sasa hapo kakosea nini jamani? Si kawaida tu hiyo.
Hebu acha ujinga na wewe. Unakubalije mtu akuite demu mbele ya kijana wako? Wewe humuoni Sadi yupo hapa?
Ako nako sikaondoke, kanakodoa mimacho hapa kanafanya nini? Toka.
Niondoke niende wapi bwana? Mimi hapa siondoke. Nawe mama sijui ukoje tu siku hizi. Yaani unaona kabisa mtu hana heshima, anakuvunjia heshima, alafu bado unang'ang'ania abaki tu.
Bwana hiyo tabia mbaya alokuwa nayo huyu kaka mie bado sijaiona. Sijaiona kwa kweli. Nimeona vibe tu basi. Na kama ni chuki mumchukie, lakini roho yake muachie na haki yake mpeni. Alo, wape wape bibie. Kama chuki wanichukie, lakini roho yangu waniachie.
Nani kachukua roho yako? Roho yako tumekuachia na sisi tunaomba utuachie nyumba yetu, ondoka.
Mimi naondoka naye huyu nyi.
Unaondoka naye kwa nini?
Ameninogesha huyu kaka nyi.
Halo?
I bless the blow. Mimi nimebarikiwa. Nina kipaji cha kumfanya mtu anikubali. Hata we nikitaka unikubali naweza. Ila tu sitaki wewe mindevu kama stiliwaya, sina shida na wewe. Huyu huyu mmoja inatosha mbunye tu. Sasa imagine amenikubali hali ya kuwa tupo sebuleni. Ati the bedroom. Na kuuliza ati the bedroom itakuwaje?
Yaani bado sijakuelewa dogo. Unamaanisha nini wewe?
We nawe sijui akili zako umezifyatika kwenye kishundu. Nimesema hivi, bi mkubwa sitting room show tu kaikubali. Imagine bedroom show itakuwaje?
Halo. Mke wangu na wewe ndo kwanza unalegeza jicho. Maneno mazito kama hayo naambiwa mimi mme wako ya kuniumiza roho. Kweli wewe hata hustuki.
Sasa usi maneno tu ya kuburudisha jamani, nistuke nini?
Ah. Pusha washa, nina stress zimejaa kwenye kichwa. Sogeza kiti kaa, nikueleze machache alonkuta. Kuna kijana ananisumbua sana.
Umefyatika nini kwenye kishundu mjomba?
Mke wangu raha hana.
Nyo, raha ninayo mwenzangu we.
Nyumbani amani hakuna.
Wewe ndo huna amani. Anaimba kama kafyatika kitunguu swaumu kwenye kishundu. Baba, unaenda wapi tena wakati mimi nimekwambia leo kuna mgeni anakuja hapa? Anakuja yule kijana ambaye nilikwambia kwamba anataka aje atoe mahali anioe.
Sasa mwanangu, hizo taarifa umenipa toka asubuhi. Baba kuna mtu atakuja hapa kutoa mahali na posa anioe. Mimi nikaacha kazi zangu, shughuli zangu zote nimeacha nikabaki nyumbani. Saa hizi imefika jioni, nataka nikanywe kahawa pia unanzuia. Sijamuona mtu akija hapa.
Baba, hebu kuwa na subira basi. Samu anaweza akaja muda wowote kuanzia sasa. Je, akija hapa nyumbani akakuta hakuna mtu wa kuongea naye, hivi huoni kwamba utakuwa umenifelisha pakubwa? Mimi niko tayari kwenda kukuchukulia kahawa kukuletea hapa nyumbani. Tulia baba.
Aise, nimechoka kukaa nyumbani Martha. Usinichezee akili wewe. Mtu gani anakuja kutoa posa usiku? Sasa mimi nitasubiri lisali moja lingine. Asipotokea nitaondoka.
Saizi saa 12 baba, hawezi akaja usiku. Nadhani halitazidi saa moja atakuwa ameshafika.
Hakuna shida, mimi nitasubiri wewe. Nenda kanifuatie kahawa.
Hayo si ndio mambo tena. Ndio maana nakupenda sana baba yangu.
Nenda kanichukulie kahawa wewe.
Naenda baba.
Kwani unaogopa nini brother? Kaa kitandani basi tuongee. Sisi ni wanaume, tunaongea tunaelewana. Ndio bwana mdogo. We doko kweli, we doko eh. Yaani kwani hapa tukiongea hatuwezi kuelewana hadi nikae kitandani we mjinga? Koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako mshenzi mkubwa. Sikai kitandani.
Fuvu naye kaa mwanangu, mbona one time tu.
We nawe nenda kamwambie bibi yako aje akae. Si ukamwite bibi yako, we huna bibi?
Ni naye.
Nenda kamwambie bibi twende ukakae kwenye kitanda cha selo cha PDD. Ila mie haku.
Kwa hiyo Fuvu unaacha maokoto mwanangu, unafeli wapi wewe?
Mimi hata sielewi anakwama wapi huyu bro. Oya, utaki rozirozi ya mwaka wa mbele? Hata iwe ni rozirozi ya mwaka 2025 kabla hujafika. Mie nimemwambia sitaki. Nyie mbona hamtaki kunielewa? Masikio meyafyatika kwenye kishundwe. Nimemwambia sitaki mie. Kichuja kande changu kina thamani kubwa kuliko rozirozi. Huyu naye Fuvu ni mgumu kinoma yani wanangu. Sasa sikiliza Fuvu.
Nakusikia.
Taja thamani ya kichuja kande chako, mtajie jamaa PDD atakupa.
Thamani anajua Mungu.
Thamani ya kichuja kande chako anaijua Mungu.
Mimi siuzi, kwanza thamani yake siijui.
Thamani gani ndio utaje kwamba shingapi?
Hakina thamani maalum, niache pila nini wewe?
Thamani haina thamani. Thamani gani sio kuwa na thamani thamani.
Nifungulie geti.
Geti alifunguliwi.
Nafungua geti we.
I say Uncle PDD.
Oi.
Nikwambie kitu mjomba.
Niambie.
Huyu jamaa peaceful means imeshindikana. Hapa cha msingi ni kutumia ubabe.
Ngoja niichape kibabe.
Ichape kinguvunguvu tena ichape live bila chenga, mimi nipo niangalie.
Sogea karibu yangu Fuvu.
Halo, usinishike mjomba we.
Njoo bwana.
Usinishike. Usinishike, sogea.
Nisikushike vipi?
Usinishike.
Kampiga PDD.
Unachukulia so.
Mami kampiga PDD huyu. Alo, sasa jamaa mbona unanipiga wewe? We mimi nilikwambia usiniguse ukajaribu kunigusa. Mimi kama mchezo wako wa kutafuna vikatanya vya watu sasa hapa hapana. Mimi sichelewi kukupasulia mayai kwenye kishundu. Hauna bisha ni kupasulia mayai kwenye kishundu.
Anadanganya, hana mayai huyo.
Sina mayai, wewe unajua kila mayai mayai. Nampasulia mayai kwenye kishundu. Nifungulieni geti.
Geti alifunguliwi hadi kieleweke mjomba.
Alo, mfungulie tu atoke bwana, maana ili bomba alionipiga mjomba hadi miguu imenilegea, sina hata hamu.
Aisee, kwa hiyo nifungue?
Mfungulie atoke.
Aha, shega mimi namfungulia.
Kama vipi njoo wewe kitundu.
Nije kwa sura gani mshenzi wewe? Yaani unajua siamini kama leo hii naolewa na wewe Sam.
Mimi mwenyewe siamini kama siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana imefika.
Mame, yule si Sam yule kipenzi changu. We Sam we. We Sam kipenzi changu.